Okay, mtazamaji, kama alivyokuambia bado tuko msibani, lakini pia kuna wadau mbalimbali wako hapa msibani na meneja wasanii, lakini nipo mbele yangu hapa naye mdau mmoja wa burudani atajitambulisha. Kaka, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Warren Bright. Ya, mimi ni meneja mawasiliano wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA Tanzania.
Okay, tunakuwa wewe ni mdau pia muziki, nadhani pia Ruge umewahi kufanya kazi naye sio mara moja mara mbili.
Yeah. Ni kweli nimefanya kazi na Ruge kwa njia tofauti. Kwanza tukiongea kwa njia ya burudani, ni kweli na kihistoria, hapo mwanzo nilianzia kama mwandishi habari na mtangazaji na nimeshafanya naye kazi kwa ukaribu kupitia chombo cha habari ambacho nilikuwa nafanya nacho kazi, lakini pia katika usimamizi wa wasanii mbalimbali ambao nimekuwa niko nao, alikuwa ni miongoni mwa watu pia akiniongoza na akiniambia wale ni msaidie fulani, msaidie fulani, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya naye kazi kwa ukaribu na mpaka dakika ya mwisho wakati nafanya kazi na Q Chief Sheila, yeye alikuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza ambaye niliweza kuwasiliana naye na akizidi kunipa ule moyo, akishukuru kwa kusupport ambayo nilikuwa nikionyesha kwa Sheila na vitu kama hivyo. Lakini kiprofessional zaidi nimefanya naye kazi pia kama Umoja wa Mataifa Tanzania kupitia Fursa. Nilikuwa miongoni mwa watu ambao tulikuwa kwenye steering committee ya maandalizi ya Fursa, ambao wale ambao tulikuwa tunakaa chini kustrategize Fursa inaenda vipi, tunafanya vipi. Walikuwa ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa kwa Fursa mwaka jana na mwaka juzi. Na kama Umoja wa Mataifa tumekuwa tukisupport sana Fursa, lakini kupitia initiative.